Aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake, na kusitiriwa makosa yake, ae, na kusitiriwa makosa yake. Asiyehesabiwa upotofu rohoni mwake, anaye hamna hila. Bwana asema nitakufundisha, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Nitakushauri jicho langu likikutazama. Bwana asema nitakufundisha, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Nitakushauri jicho langu likikutazama.
Bwana, tufundishe kuielekea njia salama.
Tutafuata Bwana tufike kwako, ili tuweze Bwana kuishi nawe kule mbinguni. Nalikujulisha na dhambi zangu, Bwana nikakiri maasi yangu, Bwana nikakiri maasi yangu kwako, Bwana nikakiri maasi yangu. Nalikujulisha na dhambi zangu, Bwana nikakiri maasi yangu, Bwana nikakiri maasi yangu kwako, Bwana nikakiri maasi yangu. Kwa kuwa kwako kuna msamaha, ukasamehe Bwana na dhambi zangu. Bwana asema nitakufundisha, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Nitakushauri jicho langu likikutazama. Bwana asema nitakufundisha, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Nitakushauri jicho langu likikutazama.
Bwana, tufundishe kuielekea njia salama.
Nitafuata Bwana tufike kwako, ili tuweze Bwana kuishi nawe kule mbinguni.
Sisi ni furaha kubwa ambayo mioyo yetu inakosa neno kwa kanisa kwamba umeweza kufika kwetu. Kwa kuwa tuna hamu ya kukusikiliza, mimi nitachukua nafasi hii kukukaribisha rasmi mahali hapa, lakini tambulishe wale uliofuatana nao kwanza katika msafara wako. Katika msafara wa mkuu wa kanisa amefuatana na mratibu wa shughuli zote za mkuu wa kanisa na itifaki pale ofisi ya KKKT Arusha, Mchungaji Anicet Maganya. Naomba asimame, naomba tumpokee kwa shangwe na vigelegele. Asante sana. Mchungaji Maganya tumekuwa naye tangu juzi, hata kabla ya ujio wa mkuu wa kanisa, yeye alitangulia na tulikuwa naye akituelekeza mambo mbalimbali. Lakini pia mkuu wa kanisa amefuatana na sekretari wake ambaye anachukua pia matukio haya, Mama Mchungaji Kola kutoka kule Dayosisi ya Kaskazini na ofisi kuu ya kanisa. Naomba usimame Mama Kola pale ulipo. Asante sana. Sasa baada ya kuwatambulisha hao, nitamleta mkuu wetu wa kanisa hapa mbele pamoja na mama. Nayasema haya ili wakina mama waanze kuandaa kanga zile zianze kushikwa na maua, na mnaruhusiwa kusogea hapa zile saa zitakapofika na tarumbeta zetu. Sasa nataka kumsimamisha kwa heshima kubwa sana mkuu wetu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Baba Askofu Dr.
Fredrick Onael Shoo ambaye kwa neema ya Mungu amekanyaga katika mji wetu huu. Nikuombe mkuu wa kanisa nikusimamishe pale ulipo, usogee hapa pamoja na mama. Tarumbeta sasa mkiwaleta, naomba usharika tusimame. Bwana asifiwe. Asanteni sana washarika wa Lutindi, naomba tukae.
Mungu ni mwema. Tunamshukuru Mungu aliyetupa kibali kuja kushirikiana na ninyi ndugu zetu wana Lutindi. Lutindi tumeisikia tangu siku nyingi, lakini tulikuwa hatujaweza kufika. Lakini leo kwa neema ya Mungu tumekuja kutiana moyo katika kufanya kazi ya Bwana. Naombea kila mmoja baraka zinazotoka kwa Mungu. Asante.
Asante, asante sana. Sana kwa heshima nikukaribishe baba mkuu wa kanisa ueleze kuwaletea salamu watoto wako wa usharika wa Lutindi katika jimbo hili la Kusini la dayosisi yako hii ya Kaskazini Mashariki. Karibu sana.
Wapendwa watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana mpendwa Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Mbilu, msaidizi wa askofu, katibu mkuu, mkuu wa jimbo, wakuu wa majimbo wengine mlioko na wachungaji, mchungaji wa usharika huu pamoja na viongozi wa usharika huu wa Lutindi, wapendwa wanakwaya, tena mnaoimba vizuri sana, watoto wapendwa, ninawasalimu wote katika jina la Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nina shukrani nyingi sana na unyenyekevu mkubwa kwa Mungu ambaye imempendeza leo niweze kufika mahali hapa pamoja na wale niliofuatana nao. Ni mara yangu ya kwanza kweli, kama Mama Mdoe anavyosema, hata mimi Mama Mdoe ni mara ya kwanza. Lutindi nimeisikia kwa miaka na miaka. Ninajua huduma kubwa ambayo imefanyika katika usharika huu na katika kituo hiki kilichoko mahali hapa, lakini sikubahatika kufika hapa. Leo ndio siku Bwana aliyoifanya. Ninawashukuru sana sana ndugu zangu wapendwa kwa jinsi ambavyo mmetupokea. Mmetupokea kwa upendo mkubwa, kwa furaha kubwa. Na pale waliniambia labda sisi tusogee na magari mpaka hapa, tukaambia hapana. Kwa huu upendo ambao watu wa Lutindi wametuonyesha, tunataka tutembee nao mpaka tufike pale kanisani. Ninawashukuru. Asanteni kwa mapokezi mazuri. Ndugu zangu, nikitambua kwamba muda umesogea na asanteni sana kwa kutusubiri kwa muda mrefu, napenda kuleta salamu nyingi sana za upendo kutoka katika makao makuu ya kanisa letu la Kiinjili la Kiluteri Tanzania kule Arusha. Na pia salamu kutoka makao makuu ya Dayosisi ya Kaskazini ambao ni ndugu zenu na marafiki zenu. Wote walijua tunakuja huku, wakasema muwafikishie salamu zetu za upendo, waambie wao ni ndugu zetu na tunawapenda sana. Ndugu zangu wapendwa, nipende kutoa shukrani zangu za kipekee kwa Baba Askofu pamoja na uongozi wa dayosisi kwa kutukaribisha.
Katika dayosisi hii ya KKKT Kaskazini Mashariki. Mnatambua vizuri sana ya kwamba ilipita miaka mingi sana tukawa natamani tufike kwa ajili hata ya kutembelea dayosisi hii na vituo, lakini haikuwezekana. Kumbe ni Mungu anapanga mambo yake kwa wakati wake, na wakati wenyewe ndio huu. Baba Askofu, nilifurahi sana kwa kupata mwaliko rasmi kutoka dayosisi kwamba nifike, na Mungu awabariki sana kwa upendo wao. Ndugu zangu wapendwa, ujumbe wangu kwenu ni mmoja tu. Sisi ni kanisa moja, kanisa moja la Kiinjili la Kiluteri Tanzania. Na kanisa hili lina dayosisi zake 26, na Mungu akitujalia mwezi wa 10 tutazaa dayosisi ya 27 kule Kigoma, ambapo Baba Askofu ninyi ndio mmekuwa walezi wa eneo la misioni. Sasa mmelelea eneo la Kigoma na mwezi wa 10 tutapata dayosisi ya 27. Napenda kuwashukuru kwa kazi nzuri mliofanya ya kulelea ile misioni. Sisi ni kanisa moja, na mnajua Bwana wetu Yesu Kristo ametuita na akatuombea, Yohana 17 akisema wote wawe na nini? Wote wawe na umoja. Tumeitiwa kuwa wamoja katika kanisa moja. Na nipende kuishukuru dayosisi hii. Baada ya mabadiliko haya ya uongozi, tumeona jinsi ambavyo mmeingia kwa moyo, mmeingia kwa furaha, kurudi kule kule ambapo tulikuwa tumetoka nje kidogo, mmerudi katika kuimarisha umoja wa kanisa. Napenda niwashukuru sana. Nawashukuru kwa sadaka zenu mnazotoa za 2% ile ambayo inasaidia kwenye kazi za umoja wa kanisa, vile vituo vyetu vya kazi za umoja. Niwashukuru kwamba mnaliombea kanisa letu, kwamba tuendelee tukiwa wamoja ili tuweze kuendelea kumshuhudia Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu, hakika mngeweza kufungua moyo wangu mkaona furaha niliyo nayo leo, kuweza kupita kwenye hii milima ya Usambara na kupitishwa Bumbuli na kushushwa hapa mpaka Soni. Yaani mimi nilikuwa naona tu uzuri wa uumbaji wa Mungu kwa kweli. Mungu amewapa Baba Askofu nchi nzuri sana hapa, maeneo mazuri sana tena yenye kuvutia. Sasa nipende kuwaomba, jambo la pili ni kuendelea kusimama katika imani yetu. Kuna pepo za kila aina zinapita siku hizi kuwayumbisha Wakristo kutoka kwenye imani waliobatiziwa, kutoka kwenye imani waliolelewa, na yanaingia mafundisho mengi tu, mafundisho mapotovu. Ni waombe Wakristo, kama ulibatizwa na wazazi wako na wadhamini wakakuleta hapa madhabahuni ukabatizwa, alafu sasa unakuwa mtu mzima, unaanza kubabaishwa na watu ambao wala hujui wametokea wapi, wanakuyumbisha kutoka kwenye imani yako. Naomba sana, simameni imara katika imani mliobatiziwa. Kama ni kubarikiwa na Yesu, Yesu atakubariki ukiwa hapa hapa. Kubwa anasema tu, niamini, nitegemee, niombe na mimi nitakujibu. Na ndivyo anavyofanya. Sasa huku mnakodanganywa, njoo leta chumvi, njoo uchukue chumvi, njoo uchukue mafuta. Kule Moshi simlisikia watu 20 walikufa, waliambiwa njoo mkanyage mafuta, mafuta ya moto. Nakanyaga mafuta eti ili mpate kubarikiwa, ili mpate kutakaswa. Hakuna kinachotakasa zaidi ya kile ulichofanyiwa katika ubatizo mtakatifu.
Naombeni, simameni imara, acheni kubabaishwa. Naomba sana sana wana KKKT, Wakristo tena wa makanisa yote, tuwe waangalifu sana na hawa manabii wa uongo. Tunarudishwa kwenye, kwa njia hii ya mafundisho potofu, tunarudishwa kwenye ushirikina ule ambao tumekwisha kukombolewa na Yesu Kristo. Watu wanarudi. Siku hizi watu wanajengewa tena hofu ile ambayo Yesu amekwisha kutuondolea. Wanaanza kuogopa ushirikina. Lakini zaidi sana wanajengewa vile vile jambo la kuanza kuogopana sisi wenyewe kwa wenyewe na kushukiana. Wewe unaambiwa eti mtoto wako kule shuleni hajafaulu au biashara yako haiendi sawa sawa kwa sababu kuna mtu anasafiria nyota yako. Haya mambo ya nyota haya ya kusafiria nyota yanatoka wapi wa Kristo wa Mungu? Naombeni, simameni imara, msiyumbishwe yumbishwe na mafundisho haya. Na Mungu awasaidie sana. Mungu awasaidie. Simameni tu imara na mtamuona Mungu. Mtaendelea kumuona Mungu kama wazazi wenu, watangulizi wetu. Nimeambiwa usharika huu tangu mwaka 1896 wako wazee wetu waliotutangulia, wazee waliokaa kwenye, waliojua maana ya Injili ya Yesu Kristo inayokomboa. Leo wasikie wajukuu wao, vitukuu vyao wanarudi eti kufuata yale mambo ambayo wazee wetu waliacha na wakasema sisi tunamfuata Yesu, tunamwamini Yesu na tunamtegemea Yesu. Mnaendelea katika imani, mnaendelea katika kumtegemea Yesu, mnaendelea katika kumtumikia Yesu. Ndugu zangu wapendwa, sisi hatuna neno la zaidi ya kuambia muimarike, mtimilike, mnie mamoja kama dayosisi na mkae katika upendo. Neno hili linasema katika Wakorintho wa pili sura ile ya 13, mkitimiza haya, anasema na Mungu wa upendo na amani atakuwa pamoja na ninyi. Ndicho ninachowatakia. Mungu wa upendo na wa amani akae pamoja na ninyi. Na ninyi nyote mkabarikiwe, kila mmoja kwa mahitaji yake. Asanteni sana, endeleeni kuliombea kanisa na sisi tutakuwa tunawaombea vile vile. Mbarikiwe sana sana na Bwana Yesu. Asanteni sana. Na mwisho, kwa niaba ya sisi sote ambao usharika huu wa Lutindi ambao nasikia kwanza mmetupa tunda moja zuri sana la kanisa. Asante sana. Asanteni, mmetupa msaidizi wa askofu Mchungaji Kanju. Asante sana. Na Baba Kanju nimesikia huko hapa, nimekuona. Nasema asante baba kwa kutupa tunda hili la kanisa. Lakini niwashukuru vile vile kwa zawadi mlizotupa, ni ukarimu wa hali ya juu. Nasema hapo mlipotoa, mchungaji wa usharika, hapo mlipotoa zawadi mlizotupa, njoo hapa bwana nikushike mkono. Asante sana, ubarikiwe. Asanteni kwa zawadi hizo. Nasema Mungu akawaongezee maradufu na baraka za Mungu ziende na ninyi siku zote. Amina. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana mkuu. Tunakushukuru sana mkuu wetu wa kanisa kwa maneno haya makubwa. Niombe sasa usharika usimame ili mkuu wetu atuombee mahali hapa na kutupa baraka.
Yesu ndiye kiongozi wangu, kumfuata yeye ni furaha. Ajuaye kuongoza vema, anilinda nisione shida, analeta Mwenyezi uliye muumbaji wetu na muumba wa vitu vyote, tunakushukuru sisi watoto wako tukisema asante Mungu kwamba imekupendeza tukaja mahali hapa na kukutana na wapendwa hawa washarika wa usharika huu wa Lutindi. Asante Mungu kwamba umewalinda. Asante Mungu kwamba umeendelea kuwashika mkono na kuwaonyesha njia ya kweli inayoleta wokovu na uzima wa milele. Bwana Yesu, tunakuomba, kundi hili ni kundi lako. Wewe uendelee kuwashika kwa mkono wako, na kama wanavyokiri wenyewe sawasawa na mwimba Zaburi ile ya 32. Bwana Yesu, tunakuomba wewe mwenyewe wafundishe, uwaonyeshe, na Bwana wewe mwenyewe ukawatazame kwa jicho lako na ukaendelee kuwashauri watu wako. Endelea Mungu kuibeba dayosisi hii, tukikushukuru sana kwamba hata ilipotokea mawimbi makali, Bwana Yesu hukuwaacha watu wako. Asante kwa roho ya umoja na roho ya ushirikiano ambayo imerejea katika mioyo ya watu wako. Sasa Baba, umeahidi mwenyewe kwamba wanapokaa katika pamoja katika umoja, wewe utashusha baraka zako. Tunakuomba sana kwa ajili ya kila mmoja wa washarika wa dayosisi hii, washarika wa usharika huu. Bwana Yesu, shusha baraka zako, endelea kuwasimamisha imara katika imani. Unajua fika haja ya kila mmoja. Bwana Yesu, nakuomba hata kwa kukanyaga kwetu hapa, Bwana Yesu, wewe mwenyewe ukawahudumie watu wako, wakuone wewe na uaminifu wako. Asante Bwana kwa kuwa wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Tunaomba sasa Bwana Yesu, wewe ukae na watu wako, waongoze, uwalinde, na Bwana Yesu usiondoke kwao. Katika jina lako takatifu Bwana tunaomba, amina. Basi mpokee baraka ya Bwana ndugu zangu wa Lutindi. Bwana akubariki, akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake, akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Asanteni sana.
Asanteni sana, naomba tukae. Naomba usharika tukae. Tunakushukuru sana Baba Mkuu wa Kanisa, na tunakutakia baraka za Mungu hata utakaposafiri kuendelea na ziara yako na baadaye kurudi kwenye ofisi yetu ya kanisa letu pale Arusha.